Mbaazi au pigeon peas ni mmea unaonawiri hasa katika maeneo kame. Ripoti zimevuma kuhusu hali ya ukame katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kwa maeneo kama vile Makueni si hali geni. Wakulima nao katika eneo hili wamelazimika kuwa wabunifu katika kupanda vyakula kama vile mbaazi ambazo zinaweza kunawiri katika hali hii na basi wanaweza kupata mavuno haba. Hivyo basi tupate ujuzi zaidi kuhusu mbaazi na jinsi zinavyokuzwa na kutunzwa katika hali kame.
Kitoweo ni chakula muhimu sana wakati ambapo tuko pale nyumbani ukitaka kupika, na kwa mara nyingi tunazoea kutumia vitu kama maharagwe, tunazoea kutumia vitu kama dengu, minji, lakini sasa kumekuwa na nini mingi zinaitwaje hizi? Si vipao Masai.
Vipojo, sema vipojo. Pojo pojo.
Haya, kumekuwa na nini mingi, cereals nyingi zinatokea zinatumika katika upishi. Si lazima utumie maharagwe, si lazima utumie minji. Kuna mbaazi. Sijui kama pale nyumbani umesikia kuhusu mbaazi, na leo tumefika Makueni ili kujua mengi kuhusu upanzi wa mbaazi ama vile kwa Kiingereza tunaweza ita pigeon
Cow
Pigeon peas.
peas.
Cowpeas.
Sema pigeon peas.
Hizi ni
Pigeon peas.
Si cow peas. Leo tunapanda pigeon peas.
Pigeon.
Pigeon. Sema pigeon.
Pigeon peas. Si mimi najua ni hizi.
Haya, hizo.
Sawa.
Na kama kawaida tuko hapa hivi na Masai na mimi naitwa Sylvia Wanja, tujifunze pamoja. Karibu sana.
Asante.
Haya, tumefurahi sana kwa hapa Makueni na tumefika hapa hivi kwa shamba yako.
Yeah.
Hebu tueleze umelima mbaazi kwa muda upi?
Kwa majina naitwa Boniface Mutua Mbiti from Makueni. Nimeanza kulima from 2014.
2014 hadi sasa hivi, karibu miaka 8 hivi umekuwa ukifanya kilimo cha mbaazi.
Yeah. Hadi sasa. Yeah. Yeah.
Na mbona ukaamua kuchagua mbaazi?
Unajua mbaazi zina the advantage of mbaazi zinachukua muda na zinazaa sana. Na zinazaa wakati ambao hakuna kitu kingine unaweza uza kwa shamba. Ukimaliza kuuza mahindi, ni green grams, cowpeas, ndio hizi zinabaki. Na ndio tunategemea wakati huu.
Wakati ambapo kuna yep.
Hakuna kitu kingine ya kwa shamba.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa nataka utueleze moja kwa moja jinsi ambavyo unapanda mbaazi hizi kutoka step ya kwanza.
Yeah.
Kupanda kuandaa shamba mpaka imeeshe.
Oh. La kwanza ninafanya land preparation kwanza. Na rip na tinga tinga. After that I rip, napanda hii maharagwe, hii pigeon peas, naweka kwa ile mitaro imekatwa.
Oh, kwa hivyo unakata mitaro. Na hiyo mitaro kutoka moja hadi ingine, distance, space hapo.
Ripping. Oh, space ina ukianzia unajua tunapanda nini? Tunapanda mahindi na nini na ndengu. Kwa mahindi tunachukua 75 by 30.
Kwa hivyo ngoja, ukiprepare land yako kabla ya kupanda mbaazi unapanda mahindi kwanza na maharagwe.
Yeah. Yeah, napanda hivyo. Kwa sababu nafanya ni nakata mitaro 10 ndio naweka mbaazi. Ingine 10 naweka mbaazi. Kwa sababu hii mbaazi inachukua 2 seasons.
2 seasons.
Yeah.
Oh, ikimeesha inaweza funa mara mbili.
Sio mara mbili, inafuna mara moja, lakini inachukua 2 seasons. Napanda ni ikiwa namna hiyo kwa sababu hii space napanda kwanza mahindi na mbaazi. After that nafuna hiyo mahindi na ni kama ndengu. Natoa mwezi wa 4, napanda mwezi wa 10. Hiyo tunaweka mpaka mwezi wa 3 4. Nafuna hiyo ni mahindi na green grams. Na hii mbaazi sasa ndio inaachwa hapo. Nakuja tena napanda tena.
Unapanda mara ingine tena mbaazi ikiwa shambani.
Mara nyingine mahindi ikiwa shambani na ikiwa size ya knee high. Na after that napanda ni mahindi tena, na kama ni ndengu napanda tena, ndio nakuja natoa ni mahindi na ndengu, ndio hii inabaki.
Kwa hivyo kutoka laini moja, kutoka tuseme hii laini ya mbaazi hadi ile ingine kuna 10, ni 9 rows za different plants.
9 yeah. Yeah.
Na sasa kutoka mbaazi moja hadi ingine kwa hizi rows unatumia spacing inakaje?
Hii ni 15 centimeters.
Oh, 15.
Yeah, 15 centimeters.
Kutoka kwa mbaazi moja hadi ingine.
Kutoka kwa hii kukuja kwa hii.
Okay. Na sasa hii mbaazi umesema inaenda 2 seasons. Inakaa muda upi kwa shamba?
Inakaa for 6 months.
6 months.
Yeah.
6 months ndo utaanza kupata sasa mazao, utaweza kula hiyo mbaazi yako.
Ndio utaanza kula.
Na sasa utaikula, lazima ngoje ikauke ama unaweza ikula ikiwa bado mbichi?
Kwanza tunaanza ikiwa mbichi kama hii.
Aha.
Inaanza namna hii. Ndio ikiwa mbichi unaanza.
Aha.
Ndio hii unaenda unatoa hivyo unakula. Unaendelea unaendelea mpaka ikauke.
Kwa hivyo pigeon peas inaweza kuliwa bila hata kukauka kwanza. Ah.
Tunakula ikiwa hivyo ikiwa mzuri sana kama unapika na mchele.
Aha. Alafu sasa umesema inakaa miezi 6 ndo unaanza kuvuna.
Yeah.
Utaivuna mara ngapi?
Itategemea vile unatunza shamba yako.
Aha.
Ukitunza mzuri unakuja unatoa na unangojea ile mwezi kama uko na maji ukinyunyizia itatoa maua tena.
Kwa hivyo si lazima ati ukimaliza ukishavuna mara ya kwanza unazing'oa.
Kuna.
Zinaweza kupata tena ni mazao.
Na hizo zinafanya mzuri kwa sababu hiyo inakuwa kuja off season. Kwa sababu
Nayo itakaa shambani kama mara ya kwanza ama itakaa
itakaa hata inaweza kaa miaka 6.
miaka 6 ikiwa tu shambani?
Kabla haijakung'oa.
Kwa sababu hii ni perennial crop.
Iko.
Inaweza kaa kwa miaka 4 5. Lakini ukinyunyizia maji itazaa mwezi wa 3. Sasa hii ukikosa kung'oa itazaa mwezi wa 3 na huko
Oh, haitachukua muda tena kama mara ya kwanza kupanda. Aha.
haitachukua, inachukua 3 months inazaa tena na hiyo inakuwa na off season.
Aha.
Na hapo unapata pesa mzuri sana.
Aha. Na sasa hizi mbegu ambazo zenye zinatoka hapa, hizi pigeon peas zenyewe, unaweza zitumia kuzipanda tena ama unatoa wapi? Unanunua, unafosiwa kununua seeds ndio upande, ama tu hizi zenye unachukua unakausha unapanda tena kutoka kwa mazao yako?
Kwa vile tumefunzwa, hii ni lazima uende ukachukue mbegu zingine kwa certified company ndio ukuje panda.
Ah.
Lakini wakulima wengine, kwa sababu sisi tunafanya na KALRO, sijui kama unajua KALRO, ile Kenya Agricultural Research Institute, ndio wametufundisha na hizi ndio wameleta hizi mbegu, vile unaweza chakua mbegu.
Ah, aha. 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 Oh, kwa hivyo wamewapea hiyo advice ya venye mnafaa kupanda.
Yeah.
Aha.
Na katika hizi mbaazi kuna mbegu type mbili. Kuna ile fupi inaweza ni inamaliza 3 months. Hii ni ya 6 months. Na kuna ile ingine unapanda mwezi wa 10 unavuna mwezi wa 3. Na after that mvua ikinyesha tena unavuna mwezi wa 6. Kuna ile ni ile ndogo
So hii yako umepanda ya 6 months.
6 months na kuna ile ndogo ingine ile ya biashara sasa.
Ah. Na sasa hii shamba yako inatoshanaje?
Hii ni eka 10.
Eka 10. Na eka 10 yote ulipanda lini? Hii nini yako?
Hii ni mwezi wa 10.
Au mwezi wa 10.
Mwaka
Last
Kwa hivyo ulizipanda afresh, si ati ulikuwa umeshazivuna before.
ilipita.
hii ni fresh.
Ah. Okay.
Yeah.
Na hisi inafuatwa na mgonjwa.
Kuna madawa tunatumia. Kuna ile ya ni hii ya baridi ndio unatumia ndio isibado na hiyo ugonjwa.
Na dudu.
Dudu wana ni there is insecticide unapiga. Kuna ile ni katapila hizo.
Oh, iko mdudu zinakula.
Na mnapiga after how long?
Wakati wa zimetoa maua ndio naanza kupiga hizo madawa. Ndio uzuie hiyo ziangushe na ni na hiyo wadudu. Yeah.
Na
Na sasa na kuna ndege, wanyama ambao wanakula hizi pigeon peas.
Ndege hawakuli sana, lakini hao ndege saa zingine wanatusaidia kwa sababu akiwa na hiyo katapila wanakuja wanachukuanga hizo wanatoa.
Oh, kwa hivyo hapo hivi ndege wanasaidia.
Wanasaidia, lakini kuna mishamba mingine huko nyumbani kwa sababu kuna miti mingi zinakula hizi, hata maua zinakula zikiwa mbichi.
Ah. Aha.
Itategemea sehemu mahali huko.
Okay.
naniuliza hivi, hizi lazima imeosha pahali iko na mkame ama mpaka pahali iko na maji inaweza mea?
Hii unapanda na unangojea mvua.
Inaacha tu hivyo, si lazima imwagilie maji.
Si lazima umwagie maji.
Ya nini? Mvua ndio itakuja nini itamwagilia.
Haya, sasa kama hapa hivi venye tuko Ukambani maji ni ngumu sana kunyesha. Lakini sasa zitakaa tu hivyo kwa shamba hadi wakati ambapo kutanyesha.
Unajua una time.
Hazitakauka ama kunyauka.
Unajua una time. Una time wakati unaambiwa na watu wa meteorological mvua itanyesha lini, kwa sababu tutaanza preparation ya mashamba mwezi wa September na Oktoba, na katikati ya 20th Oktoba ndio tunapanda, kwa sababu tunajua kutoka Oktoba 20th mpaka ni 30th hapo mvua ndio inaingia, na tuko na calendar ya 10 years. Unajua vile mkulima anafanya.
Kwa hivyo hitaji maji mingi.
Yeah.
Na analimia kwa mara ngapi?
Hii
Tangia saa ile siku hii limeesha mpaka kuvuna.
Hadi saa hii.
kuna, unajua kuna first weeding na second weeding.
Inalimia mara ngapi?
Ndio na mara mbili tu.
Kwa hivyo ni mara mbili peke yake.
Mara mbili kwa hizo miezi 6.
Aya, alafu sasa tueleze, umesema hizi ni eka 10 za mbaazi. Ukivuna utavuna kiwango inatoshanaje?
Wakati mvua iko mzuri, hii shamba inatoka kama 20 sacks.
20 sacks.
Yeah.
Na ni sacks inatoshanaje?
Na unajua
Hizi za 90 kg, za 100, 90 kg.
90 kg. Yeah. Na unajua sio, unajua ukifanya hiyo hesabu haitaingia mzuri kwa sababu hiyo hii nafasi kubwa.
Wow. Aha.
Kwa sababu ni ukitaka ni calculation ya hii una count zile laini umepanda na una divide na ni 1 meter 1 meter 1 meter ndio ujue kama imeingia kiasi gani.
Hii Aha.
Una times na 1 meter ndio ujue, kwa sababu hapa kama ikiwa inapandwa kama mzuri ni 1 meter kutoka hapa mpaka hapa.
Aha. Hapo ndo najua.
Unaweka line nyingine. Unaona hapa inaweza ingia line tatu.
Mpaka pale. Ehe, hapa hivi katikati.
Ndio ufanye acreage. Kwa hivyo nikifanya acreage inaweza toa kama 60. Nikifanya vile unasema.
60. Aha. Na sasa
Kwa sababu nilikuwa na research na hawa watu wa ACRESAT na tulikuwa tumepanda hapa tu 2014 na tukapanda ni 1 acre ya hiyo na ilitoa gunia 7 1 acre.
Gunia 7. Ni mapato mazuri.
Eka moja. Na sasa hizo eka moja wewe imepata kilo ngapi? Eka moja imepanda baadhi kilo ngapi?
Kilo 6.
Kilo 6 kwa eka moja. Ikipimwa na hiyo mita moja vile wewe imesema.
Mita 1 meter 1 meter.
Hii space yote kutoka kwa hii line ya mbaazi hadi ile ingine ni ya nini?
Hii nafasi tumeacha kwa sababu ya chakula zile za short season. Zile zinachukua muda mdogo kwa 3 months. Kama ukipanda mahindi una take 3 months unavuna. Na kama ndengu una take 3 months. Ndio tunaacha nafasi hii tupande ni chakula 2 times per year.
Ah.
Ndio sababu tumeacha hii nafasi hivyo.
Aha, ndio uweze kupanda kitu tofauti.
Na saa zingine tunapanda ikiwa iko na nafasi kubwa.
Aha.
Saa zingine baadhi kunakuwa na baridi zinakataa kuni. Baridi inaingia inakataa kuzaa.
Aya, inakataa kabisa.
Automatically hata ukipiga dawa namna gani inakataa.
Aha.
Unajua ikikataa ukiwa umepanda imeshikana hutapanda kitu kingine. Ndio sababu.
Ah. Ni sawa. Sasa nilikuwa nauliza sasa gunia moja ukiwa umevuna gunia moja kwa soko unauza pesa ngapi? Ama kilo moja?
Kilo moja tunauza na 70 80.
70, 80.
Yeah.
Aya, na sasa profit tuseme kwa 1 acre unapata profit inakaaje? Ukitoa cost, gharama, toa gharama ubaki na
Cost.
Wakulima, madawa, mbegu, ile pesa imebaki na naye.
yenye unabaki. Toa cost ya kila kitu ubaki na profit.
Unajua unafanya eka moja inaingia 14,000 per acre.
14,000.
Yeah.
Hiyo ni kwa jumla ukitoa ni gharama yote ama hiyo peke yake?
Yani ile gharama yake kwa 1 acre 14,000.
Ehe, ni 14,000, ehe.
Sasa hiyo gunia 7 times 8 na una minus na 14,000.
Aha, inakuja. Oh, hebu tufanyie hesabu haraka haraka. 80 times 7.
8 times 7
7 hiyo ni eka moja.
56
560.
Ehe, ehe.
560 times 8.
Times 80.
Yeah.
5 6.
Times 80. Alafu sasa tu subtract ya 14,000.
14.
Hiyo ni pesa mzuri hiyo. Masai, hesabu imekataa.
Hata hesabu imeshindikana, lakini ni pesa nyingi. Hesabu inashindikana, ni pesa mingi.
Hiyo ni pesa mzuri kwa mkulima kama wewe. Na unaweza ambia nini mkulima mwenye ako huko nje mwenye anataka pia kulima mbaazi?
Ile imesema mimi nimekaa mkulima yangu sioni shamba itameashwa nini?
Kwanza ni lazima uwe unajitoa. Hii mambo ya ukulima sio rahisi, lakini ukifanya mzuri na vile ni modern ni technology zimekuja, iko na faida sana.
Kujitolea.
Kwa sababu ni lazima mkulima aanze ni vile afundishwe, vile anapanda, vile anatunza, ndio itokee mazao. Kwa sababu watu wengi wanapanda na hawapati kitu.
Kabisa.
Hata mmetembea mashamba mmeona.
Kumekauka.
Na ile ingine ni ile ni mambo ya ni soil conservation. Unajua ni lazima uzuie mchanga, ni lazima ufanye ile no disturbance of soil ndio upate mazao mazuri.
Kwa hivyo unaweza wa advice wale wenye wanataka kuanza kilimo hiki cha mbaazi. Aha.
Waingie na wajue ni wafunzwe na waende kwa masomo ndio wajue ile mbegu wanapanda na vile wanapanda na vile wanaweza tunza ndio wapate mazao.
Na kutunza mimea.
Kwa mashamba iko nini na pesa.
Aha. Aha.
Nitakuuliza kuhusu mambo na unaweza fanya hiyo magonjwa. Tuseme kama pengine umepanda mahindi na dengu. Magonjwa ya dengu na mahindi inaweza affect mbaazi ama mbaazi ku affect hizi zingine?
Hizo haziwezi, lakini kuna midudu ambayo inaweza hii ya ndengu inaweza affect hii mimea. Kwa sababu kuna zile zinakula ndengu, zinapanda hapa ile aphids zinaingia kwa hizi. Kwa hizo wakati unavuna ndengu ni lazima after that unapika dawa mzuri ndio isiingie.
Oh, uhakikishe umeua.
Na kuna ile pota remedial ile ya ndengu, ni lazima uwe unapika ile ya ni baridi, ile bright, ndio ni isiingie kwa hizi. Lakini mahindi na hii hakuna shida kwa sababu zile the same crop. Ile ingine mmesema crop rotation.
Baada ya siku ngapi ama mavuno ngapi?
Sasa hilo unafanya ni lazima ufanye hesabu. Ni ukipanda mbaazi hapa hauwezi rudia hapa. Ndio sababu umeona nimeacha hiyo ni mpaka mwisho. Sasa ile siku nyingine itaanza mwisho. Laini itaanza mwisho. Ndio ile ingine ingia hapa katikati, ndio ile ingine ingia hapa.
Ikuja hapa hivi katikati.
Na unajua haitaingia kwa hii. Imetofautiana.
Hii pande kitu different.
Yeah. Kwa hivyo hiyo ndio unafanya hiyo mahesabu ndio upate crop rotation usiingize mahali ilikuwa. Yeah.
Na katika kupanda hizi pigeon peas, unatumia manure ile organic ama unanunua hii ya duka, hiyo CA na DP?
Hapa hii ni natural.
Natural, hakuna kitu inawekwa.
Hakuna kitu tunaweka.
Unaweka tu mbegu yako na ni hivyo.
Inaachana na nayo ime peke yake.
Lakini hii mchanga sio ni iko na rutuba nzuri, lakini huko nyumbani tunatumia ile ya ng'ombe manure tu.
Iko na rutuba nzuri.
Unajua hiyo ni hii fertilizer sio mzuri sana kwa sababu kunakaukanga sana huko. Tunaweka hiyo hii manure. Lakini ikiwa na mvua mzuri tunaweka hiyo fertilizer DAP ama NPK. Yeah.
Inasaidia kunini?
Na ile ingine fertilizer ile ingine tunatumianga ni hii ya kupika nini kama dawa. Ile agrofeed ndio hiyo inaingia kwa matawi ndio inakula kwa mmea.
Kwa hivyo hii fertilizer manure kuweka chini si lazima.
Sio lazima. Lakini mtu anaweza, lakini ukitaka mzuri wakati inakuja kuwa imeanza kutoa maua, sasa unaongeza hiyo foliar feed ndio inaingiza mzuri. Ndio unajua ukipika hiyo foliar inafanya hii mti uwe na appetite ya kula huko, hii iko chini. Haya, na hii unaona hii matawi hii hapo itaingia huko chini ndio itakuwa ni mbolea tena.
Oh, na hii ni matawi yake, si ndio?
Ya,
Ile inakauka inategemea.
Imeanguka chini.
hapo.
Okay.
Ya.
Kwa hivyo inakuwa tu manyoya yake.
Ndio. Ya.
Basi mtazamaji, umesikia na tumejifunza mengi leo kuhusu upanzi wa pigeon peas ama vile mnavyojua mbaazi. Masai, umejifunza nini?
Basi ya hizi.
Umejifunza nini kuhusu mbaazi?
Iko zile za miezi 6 na iko hizi za miezi kidogo. Kitu ya pili, hizi zinaachiwa hivi nafasi, ndio hapa katikati anaweza meeshwa kitu ingine. Alafu pia ni ile ya kufanya cross rotation.
Crop rotation.
Inaachwa hapo hivyo kwa shauri ya hiyo ingine.
Kabisa. Hata mimi nimejifunza mengi pia na natumai pia wewe pale nyumbani umejifunza mambo mengi kuhusu mbaazi, na pia unajua at least pale nyumbani si lazima ukule maharagwe kila wakati. Enda pale sokoni ununue pigeon peas, na kama wewe ni mkulima jaribu pia wewe kupanda mbaazi, zitakufaa pia wewe na familia yako. Leo nimenyang'anya Masai mti yake, pole sana. Haya, tupatane katika kipindi kijacho. Kwa heri majaliwa, na mimi naitwa Sylvia Wanja na niko hapa na Masai. Niko hapa na mbaazi zimekunice.
Iko. Inasikia vile inalia mzuri.
Nitakuacha ukizisikiza zikilia. Tuonane katika kipindi kijacho katika Akili Shambani. Kwa heri.